Bila shaka hujambo mtazamaji. Karibu katika mwendelezo wa makala za kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Katika toleo lililopita, makala haya yalikupitisha kwenye historia ya kuanzishwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa na majukumu yake ya msingi, sanjari na kukupa wasaa wa kusikia wasemavyo baadhi ya viongozi wa serikali kulihusu Jeshi la Kujenga Taifa na safari yake ya miaka 60. Katika toleo la leo, makala haya yanakukutanisha na baadhi ya viongozi wastaafu wa serikali ambao nao wanayo mengi ya kusimulia kuhusu Jeshi la Kujenga Taifa. Ninakualika uungane na simulizi hii hadi tamati. Kwa niaba ya Kurugenzi ya Habari na Uhusiano, Makao Makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa, mimi ni msimulizi wako Sajin Jamila Mutabazi. Karibu. Tuanze makala haya kwa kumsikia Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Jakaya Mrisho Kikwete. Kwenye miongoni mwa mengi aliyonayo kulihusu Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Kikwete anaanza kwa kukumbukia enzi zake akiwa miongoni mwa vijana waliopitia mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Mafunzo yalikuwa magumu kwa maana yale mtakapokuwa zile parakwata na hizo mafunzo ya porini, lakini otherwise life ilikuwa interesting tu. Yani unajifunza vitu katika maisha vinavyokuwezesha kuishi katika mazingira ya namna mbalimbali, mazingira ambayo hakuna kiti, unakaa tu ndio kwa sababu umeshaishi kule. Mazingira yale magumu sasa, nimeshakaa kwenye handaki kule. Hivi maisha haya ni magumu kweli kushinda yale nilipokuwa kwenye handaki. Unajua yani kuna vitu ambavyo una viakwaya mle kwenye maisha unavipata kupitia kwenye mafunzo ya JKT ambavyo yanakupa stadi fulani za maisha ya namna ya kuishi kuishi maishani humo. Usiwe mtu unalalamikia au usiwe mtu unayetafuta kuishi maisha ya kulelewa kama yai hivi, maisha mazuri mazuri, maisha ya raha raha hivi, kwamba hata maisha yakiwa ya matatizo wewe unaishi tu. Ndio maana I live that life. Ni nzuri sana ile. Unaona yani natoka pale mimi naweza kuishi popote tu. Naishi popote pale kwa sababu yale maisha niliyokuwa nao naishi pale JKT na mafunzo I've gone through, utundu ule niliokuwa nafanya pale JKT na wenzangu. Lakini ni utundu ule wa utoto, yani ule utundu wa utoto wa ujana. Unaona, kwa hiyo it's a wonderful place. Sasa sijajua mafunzo yanakwendaje hivi sasa, lakini it's a wonderful place. A wonderful place kwa maana ya malezi, kujenga uzalendo na kufanya kijana aweze kuishi kwenye mazingira ya namna mbalimbali hivi. JKT imekuwa moja ya sifa yake kubwa ni hiyo. Hiyo katika miaka 60 kazi hiyo imeifanya vizuri. Imeifanya vizuri. Na ndio maana pale walipositisha mafunzo ya JKT katika ujumla wake, mimi ni mmoja ambaye sikulipokea vizuri sana, lakini nilielewa sababu. Sababu zenyewe ni hali ya uchumi tu.
Ikumbukwe kuwa baada ya mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kusitishwa mwaka 1994, ni utawala wa Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete ulioyarejesha mafunzo hayo mwaka 2013. Hapa Mheshimiwa Daktari Kikwete anaeleza changamoto alizozishuhudia za kusitishwa kwa mafunzo hayo na namna changamoto hizo zilivyogeuka msukumo wa kuyarejesha.
Mimi ndio nilirudisha mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria. Lakini katika hotuba yangu ile ya kuzindua bunge, kuna vitu nilivitilia mkazo na kuendelea kujenga umoja wa taifa. Unajua nchi kama yetu sisi yenye makabila 120, watu wake wana dini mbalimbali, wengine Waislamu, wengine Wakristo, wengine bado hawajafungamana na upande wowote. Wengine wana madhehebu mengine tu ya dini.
Watu wanatoka kwenye maeneo mbalimbali, wa makabila mbalimbali. Kuna bara, kuna Zanzibar, kule Zanzibar kuna Unguja, kuna Pemba. Moja ya jukumu ambalo niliona kwamba ni kubwa sana na la msingi ni namna gani utaliwezesha taifa hili liweze kubaki kuwa taifa moja. Maana watu huo ni mchanganyiko, yani watu wetu wamegawanyika kwenye vipande vipande vya imani, vya nini, lakini pia wakati ule nimeingia ndio sasa tuko kwenye mfumo wa vyama vingi na watu wamegawanyika pia kwenye vipande vyao vya vyama vyao, itikadi zao za vyama vya siasa. Kwa hiyo niliweka kwenye hotuba yangu kwamba moja ya jukumu langu kubwa ni kuhakikisha kwamba Tanzania inaendelea kuwa ni nchi yenye umoja, watu wake ni wamoja. Lakini umoja huo ukiuangalia kule toka mwanzo baada ya uhuru, jitihada moja kubwa alifanya Mwalimu, alijenga taasisi fulani hivi au yalifanyika mambo fulani yaliyosaidia kujenga ule umoja wa kitaifa. Na moja ni sekondari. Elimu ya sekondari zilikuwa za kitaifa. Kwamba leo mtoto wa Bukoba anakwenda kusoma Ndanda. Mtoto anayetokea Msoga anakwenda kusoma Ihungo. Sasa lile ni kitu kimoja cha msingi kilichosaidia kujenga ule mshikamano. Nimetoka nilipomaliza form 4 Kibaha, nikaenda Tanga School, kuna kusana tena na watu wengine. Tulipomaliza form 6 nikaenda Ruvu JKT 72 Operation Tumaini. Sasa kote huku unakokwenda unakutana na vijana wenzako wa kutoka sehemu mbalimbali za nchi. Mnaanza kutengeneza bonds, mnaanza kutengeneza urafiki. Kwanza unaanza kuwa na ndugu nje ya kabila lako. Unaanza kuwa na marafiki nje ya watu wa kijijini kwako. Unaona? Kwa hiyo hizi ni taasisi mbili muhimu sana. Ndio maana nisema katika tunu za taifa kwa kujenga umoja wa nchi yetu, JKT ni mojawapo ya nguzo muhimu, one of the important pillars za kujenga. Na kazi hii imefanyika vizuri. Na kwa hiyo mimi faraja yangu kubwa ni hiyo kwamba chombo hiki muhimu kwa ajili ya kujenga umoja na utaifa wetu kimerudi tena.
Katika salamu zake kwa Jeshi la Kujenga Taifa kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya kuanzishwa kwake, Mheshimiwa Rais mstaafu Daktari Jakaya Kikwete, kando na kulipongeza Jeshi la Kujenga Taifa kwa mafanikio iliyoyapata katika safari yake ya miaka 60, analitaka jeshi hilo kupitia shirika lake la uzalishaji mali la Suma JKT kuendelea kupanua wigo wa huduma zake.
Mkiweza kuchagua certain niches, yani mkachukua zile certain niche mkasema bwana hii na hizi tunataka tu focus na tunataka tu focus hapa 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 hapa. Sema tunataka bwana pale Chita, now that tumepata na lile eneo lingine la KPL, tunataka pale sasa tutoe tuzalishe tu sisi tuwe source yetu kubwa ya kule Rua mnaweza kulima ngano, maana ni eneo la kilimo cha ngano kule na mirundiko yote ya maeneo ya kule Sumbawanga mnaweza kulima ngano, unaona? Maeneo mnaweza kulima ngano. Na mkijipanga vizuri nyinyi hata mkiomba mnaweza kupewa ile eneo la Basuto pale. Yalikuwa mashamba ya ngano yale serikali. Mkijipanga vizuri. Na sasa hivi baada ya vita vya Ukraine, ngano kukosekana, ngano kupanda sana bei duniani, watu wengi wanaanza kufikiria wapi tutazalisha ngano.
Hayo ni ya Mheshimiwa Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4 na ambaye amewahi kuwa afisa mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, na huu ndio ulikuwa ushuhuda wake kuhusu umuhimu wa Jeshi la Kujenga Taifa. Kutoka kwa Mheshimiwa Daktari Jakaya Kikwete, makala haya Yanakukutanisha sasa na aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye ni Mheshimiwa Daktari Ali Mohamed Shein, ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti mstaafu wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Daktari Mohamed Shein ameziishi nyakati mbili tofauti za Jeshi la Kujenga Taifa, yaani za uwepo wa mafunzo ya vijana wa kujitolea tu, huku mafunzo mujibu wa sheria yakiwa yamesitishwa, pamoja na nyakati ambazo mafunzo yote yalikuwa yakifanyika. Mheshimiwa Daktari Shein akiwa makamu wa rais katika serikali ya awamu ya tatu iliyokuwa chini ya uongozi wa hayati Benjamin Mkapa, mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa yalikuwa yanafanyika yale ya kujitolea pekee yaliyorejeshwa mwaka 2001, huku ya mujibu wa sheria yakiwa yameendelea kusitishwa hadi yaliporejeshwa mwaka 2013 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete, na Mheshimiwa Daktari Shein akiwa bado ni makamu wa rais, ambapo hapa anatoa tathmini yake ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Chombo hichi cha JKT ni chombo kikubwa sana. Vijana wengi wamefunzwa vizuri, wengi wamepata elimu ya juu, wengine elimu za amali za kuendesha maisha yao. Na katika elimu za amali hizi na elimu za ufundi, huku Zanzibar tunasema amali, amali maana ni ufundi unaokuendesha maisha yako. Wale waliofundishwa wakawa wataalamu walibobea katika maeneo yao, na sidhani kama hawa waliopata bahati kufanya kazi katika JKT au kupitia ule muda wa miaka miwili ya zamani, siku hizi sijui muda gani siku hizi,
Mujibu wa sheria ni miezi 3 na wale wa kujitolea miaka 2.
ndio hiyo miwili, nakusudia hiyo miwili hiyo. Kwa hivyo wanapata manufaa makubwa. Mimi nimeshuhudia wakati ule mwaka 2001 tulivyoanzisha, sikuanzisha upya, tulivyofufua ile ari ile ya kurudisha JKT. Vijana wengi walifurahi sana kwa sababu wanajifunza, wanaijua nchi yao, wanapata mwelekeo wa maisha yao. Maana mtu akifunzwa kazi, iwe kilimo, iwe uhunzi, iwe yote ile, akiiweza vizuri, basi hata kazi ya kuajiriwa haitaki. Anahakikisha maisha yake yanakuwa mazuri kwa kile ambacho alichofunza. Kwa hivyo mbali ya kuwafundisha nidhamu, kuwafundisha maadili, lakini pia na ulinzi wa nchi yetu. Na ulinzi huu nyie mashahidi wenyewe mliko huko, jinsi gani nchi hii imesaidiwa na jeshi lake la jeshi la ulinzi wa wananchi wa Tanzania na jeshi la kujenga taifa kwa pamoja. Of course kwa Zanzibar sambamba na vile vile na jeshi la kujenga uchumi, maana limeanzishwa kwa msingi madhubuti sana na marehemu Mzee Jumbe. Katika msingi ule ule, huku kaitwa JKT, kule kaitwa JKU.
Na hapa sasa Mheshimiwa Daktari Shein anaeleza umuhimu wa Jeshi la Kujenga Taifa katika kutengeneza maadili kwa vijana wa Kitanzania.
Huku Zanzibar anasema kuna unyanyasaji mkubwa, na bara vile vile upo. Wanawake wananyanyaswa, vijana wananyanyaswa, watoto wanawake wanaharibiwa, wanaume hivyo hivyo. Sasa hili kubwa hili sio la serikali peke yake. Hili la Watanzania wote. Wazazi wenyewe wanaozaa, walea watoto wao, walezi wanapeleka watoto wao. Maana tusema walezi nini? Sisi tuna familia zetu sio kama za wazungu. Mzungu baba na mama na wanawe. Sisi familia zetu extended, bibi, babu, shangazi, mjomba, sote tunaishi pamoja na tunalea pamoja. Kwa hivyo malezi haya ya silka zetu na utamaduni wetu ni mpana sana. Na malezi haya ndio kazi kubwa sana ya JKT, kuwalea vijana wawe wajasiri, wawe na heshima. Heshima anasema Waswahili kitu cha bure. Kumheshimu mtu ni kitu cha bure. Ukianza wewe mtu umheshimu, maana yake wewe hufai. Mdogo lazima mheshimu mkubwa, na mkubwa mpe heshima mdogo wake. Na nyewe kwenye jeshi ndio liko heshima hiyo. Yule askari wa kawaida amekuwa recruited, kuruti mnamuita, wengine wanamuita kuruta, ndio kuruti. Yule lazima naye po heshima yake. Sio kwa sababu hana cheo ndio yeye asiheshimiwe, hapana. Unampa respect na yeye anakupa respect yake, sababu ni bosi wake. Hapo mnapata uongozi mzuri.
Mtazamaji, ungali unafuatilia makala maalumu ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Baada ya kumsikia Daktari Shein, makala haya yanakukutanisha na Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye naye anayo mengi ya kusimulia kulihusu Jeshi la Kujenga Taifa, Akiwa amewahi kuhudumu kwenye uongozi nyakati ambazo kupitia mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa ni lazima, anaeleza ni kwa namna gani mafunzo hayo yalisaidia kuijenga jamii kulingana na matakwa ya nyakati hizo.
Nia ya waasisi ilikuwa tangu mwanzo tujenge taifa lenye umoja, na umoja ule ndio unaleta amani. Bila umoja huwezi kuwa na amani, na JKT imefanya kazi hiyo. Wanaweza wengine kuona kwamba JKT ni jeshi, ni jeshi hivi kama wanajeshi wengine, uone jeshi ya taifa, uone polisi. Hapana, JKT ni zaidi ya hapo, kwamba linafanya kazi za kijeshi lakini zinafanya kazi za kiraia. Kwa sababu kwanza wakitoka kule wamepata mafunzo hayo ya ulinzi, ya uzalendo, ya umoja, kulinda amani, lakini pia wanapata mwanya wa kujua namna ya kujitegemea wakishatoka kule. Hiyo element imo. Wakati huu tunajua tuna tatizo la ajira, na sema ni vizuri tukawa na mwelekeo, sio elimu tu ya kawaida, lakini elimu ya kujitegemea. Umoja, mshikamano, amani. Unajua, mkipita katika nchi nyingi utakuta hii misingi tunayoizungumzia haipo. Haipo. Utakuta, na ndio maana unakuta hata kuna matabaka. Na hiyo inategemea uongozi. Sasa mimi naona msingi kabisa kupata uongozi ambao unaelewa hali ya nchi na wanaelewana, lazima tuwe na utaratibu wa mafunzo pamoja na mafunzo ya kawaida haya ya nadharia, lakini mafunzo haya ambayo yanawatia pamoja ni kwenye jeshi. Na utaona vyombo vyetu vya usalama, jeshi, polisi, kwa kiwango kikubwa ndipo tumebaki tuna nidhamu.
Na je, anauelezeaje umuhimu wa chombo hicho kwa sasa?
Wakati ule tulikuwa tunategemea kwamba itafika wakati hawa watendaji wote watakuwa, wengi watakuwa wamepitia JKT. Sasa ikasitishwa kwa muda na watu wengi sana hawakupita muda. Lakini tunavyoendelea, kwanza kama ikiwezekana hao wote wanaokuja wanapitia katika utaratibu ule, kama hata ikiwapo lazima kwamba kuna watendaji, hata kama ni kwa miezi miwili, wakakaa JKT wakajifunza yale mambo ya msingi, mambo ya nidhamu, mambo ya umoja, mambo ya uzalendo, itasaidia sana. Tuimarishe jeshi la kujenga taifa. Pamoja na matatizo haya ambayo tumezungumza yaliyotokea huko, bado jeshi la taifa limefanya kazi nzuri. Kwanza kwa ulinzi, tuchukue kwa ulinzi. Hawa vijana mnaowafundisha kule ni kama jeshi la akiba lipo, kwamba unajua katika nchi una vijana ambao kikitokea jambo lolote wamepata mafunzo ya msingi, wanaweza kulinda nchi. Kwa hiyo kwa ulinzi wetu nataka tuendelee nalo, lakini zaidi ya hayo ni kwamba ndio tunaimarisha misingi ya kitaifa. Tunakuwa na nidhamu, tunakuwa na uzalendo, tunakuwa na umoja, na hayo mambo yatatufanya tuweze kuwa na msingi wa kuendeleza amani yetu. Taifa hili bila uzalendo, bila umoja, bila mshikamano, hatutakuwa na amani. Na tukiipoteza amani, kwa sababu nguvu yetu kubwa ni amani, ni amani. Na hiyo nadhani wote, kwanza ile dhamira, ningependa uongozi wa nchi wasibadili ile dhamira, tuendelee nayo.
Tumalizie toleo la leo la makala maalum ya kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa Kwa kukukutanisha na Mheshimiwa John Samuel Malecela, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyepokea kijiti kutoka kwa Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba. Mheshimiwa Malecela yeye anaelezea namna Jeshi la Kujenga Taifa lilivyo na umuhimu katika kupandikiza uzalendo kwa vijana na viongozi wa Kitanzania.
Mimi nadhani JKT inahitajika sana sasa kuliko wakati mwingine wowote, kwa sababu kama utakumbuka JKT huu ni utaratibu wa kufanya vitu muhimu ambamo uzalendo umo, lakini swala pia la ulinzi na usalama, kwamba kumbuka wakati wa vita ya Idi Amin, sisi Tanzania tuliweza kuraise jeshi la namba kubwa tu, lakini kwa sababu gani? Kwa sababu tulikuwa wengi wa wanajeshi waliopigana Uganda wametokana na wale ambao wamepitia katika JKT, na uliona walifanya kazi nzuri. Kwa hiyo kiulinzi hiki ni kitu muhimu sana. Halafu cha pili, kwa nini wakati ule Mwalimu alipoanzisha JKT akasisitiza kwamba lazima vijana wa vyuo vikuu kabla hawajaenda vyuo vikuu wapitie JKT kwanza, alafu ndio waende vyuo vikuu? Ni kwa sababu wakati fulani tulipata maasi ya wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam, na mwalimu alipokwenda pale hakutaka aliona hawa vijana ni wamepotea tu, hawana uzalendo, akakifunga chuo, na wote waliokuwa wanachuo wa chuo kikuu cha Dar es Salaam walipelekwa JKT. Sasa kule ndiko wakajifunza utaratibu wa kuwa mzalendo na kutumikia nchi yako. Na kwa kweli tangu wakati huo hatujawa tena na maasi kwenye chuo kikuu chochote au maasi kutokana na vijana. Vijana wetu wengi wa Tanzania na washukuru, na ninataka nichukue nafasi niwaambie kweli vijana wa Tanzania wana disiplini ya hali ya juu na ambayo imetokana na JKT.
Kama ilivyo kwa wengine, Mheshimiwa Malecela naye hakaukwi na neno la salamu kuelekea miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Wakati ule wa mwanzo tulikuwa tunataka watu vijana watakaotoka kwenye vyuo wawe wanaheshimu aina zozote za kazi, kwamba wakitoka wasichague kazi. Kwa hiyo tulipenda JKT wajiingize kwenye kilimo, wajiingize kwenye ufugaji, wajiingize kwenye uzalishaji, kwenye viwanda. Kwa hiyo tulikuwa tunatoa watu wa sampuli mbalimbali kulingana na hali ya uchumi ya wakati huo. Kwa sasa hivi nadhani katika JKT ni lazima muingie sana kwenye teknolojia ya kisasa. Kwa sababu teknolojia ya kisasa imebadilika sana. Hata viwanda vinavyojengwa sasa hivi ukivilinganisha na vile tulivyokuwa tukijengewa zamani, utaona vya sasa hivi utaalamu wake uko ya hali ya juu sana. Kwa hiyo itabidi JKT mjikite sana kwenye utaalamu wa mambo ya viwanda.
Kwa busara zilizovunwa kupitia viongozi hao wastaafu wa serikali kuhusu safari ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa, itoshe kuwekea koma hapa kwa leo, kuashiria kufika mwisho wa makala haya kwa toleo lake la leo. Simulizi nyingine kutoka makundi mengine ni katika toleo linalofuata katika mfululizo wa makala haya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Nikushukuru sana kwa wakati wako ulioutenga kufuatilia makala haya. Tuungane tena katika toleo lijalo. Mimi ni wako msimulizi Sajin Jamila Mutabazi. Kwaheri kwa sasa.
Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa.